Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, you can believe what Dem wa Facebook father just did to her, kitu ambacho kimeweza kufanya Dem wa Facebook kuwa na furaha tele na pia kuwafurahisha Team Baby ambao wamekuwa very eager kuona babake anafanya nini kuweza kumsupport huyu mtoto wake. Na kama mjuavyo, Dem wa Facebook amekuwa na very supportive family, na hii familia ndio imekuwa the force behind her success, na mahali ambapo ameweza kufika hapa hivi ni kwa sababu ya hii familia yake. Na tukiangalia hii story ya kuwa supportive, mazee inakuanga tu poa, tuweze kusupport mtu, tusikue tunaangalia anatoka wapi, ni tribe gani, ana umbo lipi, ni mwembamba, ni mnene, ni mweupe, ni mweusi. No, we are not supposed to look at that. What we are supposed to look at ni chenye ambacho anatuletea kwenye table. Kama Dem wa Facebook huwa anatu entertain skit za kwake naombea, so it's not good for us to body shame ama kujaribu kumtoa makosa. What we are supposed to is to congratulate her kwa kile ambacho anatuletea pale, na amekuwa kitu entertainer. Unaona skit za kwake mosi utufanyia day yetu kuwa poa sana. Na hii story ya baba Dem wa Facebook kujitokeza na kumpa Dem wa Facebook mawaidha pale ya wasia inawadia a few weeks ago baada ya yeye kuweza kujitokeza for the first time na kuonyesha total disappointment kwa wale ambao wanatarajiwa kudefend na kuprotect Dem wa Facebook against online trolls. Hawakuwa wanafanya hivyo, ni kana kwamba waliweza kumbetray, na akaenda mbele na kuweza kumpa mawaidha pale ambapo alienda mbele na kumwambia, "You can have a mouth but you can decide to keep silent." Hapa alikuwa anamwambia Demu FBC, kila time you are supposed to talk ama kujibizana na wale ambao wanajaribu kukuangusha chini. Na kuna statement ambayo pia Dem wa Facebook aliweza kuimake a few days ago, pale ambapo aliweza kumjibu fan moja kwamba yeye huwa aongei, yeye ngoja matokeo yanajionyesha yenyewe. So sometimes it's good for us to keep quiet and wait the deeds to speak for us. Na baba ya Dem wa Facebook kujitokeza for the second time inamaanisha kwamba he is there to make sure that her daughter ako both emotionally well, physically, economically na any support ambayo anahitaji, hata kama ni mawaidha anampa pale. Ndiposa akaweza kujitokeza pale na kuachilia comment kwenye picha yake pale kwenye ukurasa wake wa Facebook, pale ambapo alisema hivi, and I quote, "Angels have created a wall of fire around you. You will never operate under the spirit of fear." Na hii ni word of wisdom pale. Ukiangalia vyema kabisa jinsi ambavyo anamwambia Dem wa Facebook ni kwamba malaika wako wanamzingira ambao wanamprotect. So hata kama wale ambao walifaa kumprotect hawafanyi hiyo kazi, kuna malaika ambao wanamprotect, so there is nothing harmful is going to happen to Dem wa Facebook. Na kama mjuavyo kwenye maandiko, acha tuingie kidogo, kuna mahali ambapo wanasema mtumainie mwanadamu huwa faulu. Yani ukitegemea mwanadamu akuweza kuprotect mazi, at the end of the day unaenda kuangamia, but ukitegemea Mungu anaenda kukulinda no matter what is going to happen, bado utakuwa sawa. So hii ni jambo fiti sana kwa baba ya Dem wa Facebook kwa very supportive na kuhakikisha kwamba huyu mtoto wake ako both well emotionally, physically na economically kwa support yoyote anataka pale. Wacha tuweze kuchambua haya maneno, tuone nini ambacho baba ya Dem wa Facebook anajaribu kumweleza Dem wa Facebook pale. Kitu cha kwanza aliassure Dem wa Facebook kwamba despite all the shortcomings ambazo amekuwa akizipitia, Mungu yuko there kumprotect against any evil harm. Hata kama watu wanamuongea vibaya, kama mjuavyo mti wenye matunda haukosi kupigwa mawe. So Dem wa Facebook ni mti ambao uko na matunda pale, ndiposa unaona she has been doing good, amekuwa akiprosper, anapiga content zake safi safi zimekubalika, ndiposa anapigwa mawe. Na kama mkiangalia Vyema kabisa wale ambao wamekuwa wakipiga Dem wa Facebook maneno na kumsema vibaya ni wanadada, na hii ni kwa sababu hawa wanadada wameweza kunotice kwamba they don't have what Dem wa Facebook has, na kama mjuavyo, wengi wanaenda mbele na kujiuliza iweje Oga Obinna aliweza kumchukua Dem wa Facebook na kuweza kuwachukua wao. Na mkikumbuka vyema kabisa wakati ambapo Oga Obinna alisema kwamba alipostpone the weekly show, aliweza kureceive more than 1,000 DMs ambazo zilikuwa za wanadada ambao walienda mbele na kusema kwamba they can do what Dem wa Facebook usually do, na iliweza kupelekea Oga Obinna kwenda mbele na kuambia kwamba you can do what Dem wa Facebook does and Dem wa Facebook can do what you people can do because tuko created with tukiwa unique. Na another point ni kwamba ambayo baba Dem wa Facebook anajaribu kuportray hapa hivi kwenye hii statement ni kwamba anajaribu kumwambia Dem wa Facebook not to give up no matter what happens, kwa sababu the future is bright. So you're not supposed to, anamwambia hivi, she's not supposed to give in into any insults hapa hivi ama ku give in to online trolls, kwa sababu hizi vitu they are there to strengthen her, to make her be more creative, to make her work more harder, so that she can grow and make her brand big. So these are challenges ina motivate, yani azidi kuwa active, azidi kuchapa kazi visawasawa. Na another point ni kwamba baba Dem wa Facebook hapa ana motivate Dem FB kwa sababu kama mjuavyo, despite everything, kitu kibaya kikutendekea, your family is always there. Watu wote, your friends and those who are working with you, ama wale ambao wamekushikilia wanaweza kukutenga, wakuachilie ati uangamie, but at the end of the day familia yako iwezi kukuachilia uweze kuangamia. Na ukiangalia vyema kabisa kwenye hii familia ya Dem wa Facebook, they have been a backbone of a strength. So ukiona familia inakupa backup ya kishua, there's nothing ambayo inaweza kukufanya ukose kuachieve your dream goals. Na another point ambayo baba ya Dem wa Facebook anajaribu kumpa pale kwenye hayo mawaidha ya wasia Dem wa Facebook ni kwamba anamuencourage ya yeye kuweza kugive her best and put more effort into her craft. No matter the challenges she's facing, she should focus on her objective and goals to drive her, but not people insults. Hapa anamwambia kwamba aweze kufocus on her dreams na kile ambacho anataka kuachieve ama kile ambacho anataka kufanyia mafans wa kwake waweze kuwa entertained na si kufocus na insults za hao watu ambao at the end of the day huwezi pendwa na kila mtu. Unaona, unapatanga yes you are doing good, but lazima kuwa na section of people ambao wako envy na your success, your progress and your progress. Unaona, so lazima watu kukuwe na section fulani ambayo wanakuongelelea vibaya, na hivyo ndio mwanadamu ameumbwa. And lastly, kuna hii point ambayo anajaribu kumremind kwamba that she is protected by God and nothing can harm her. Yeye ni mbarikiwa. Unaona, ako protected by God. Ndiposa umekuwa ukiona her star imekuwa ikirise, unapata Dem FB from nowhere amepata ma brand ambassadorial deals, unapata kampuni yote imetokea hivi. Kama tu majuzi uliona Dem FB amesign a brand deal na Femi Love, and mwaka ukianza aliweza kusign another one with Mogo Kenya, Sam Keys, Pancre, Concrete. Unaona, so when unapata unaishi ndani ya Yesu, unafanya kulingana na God way, unapata Mungu anazidi kuprotect, and that what has been happening to Dem wa Facebook. Amekuwa protected, ndiposa amekuwa unapata ana prosper, anapokelewa vyema kabisa, unapata akipiga content inasonga, unapata watu walikuwa wakisema ati yeye ataisha akitoka kwa Oga Obinna, wakiacha kupiga kazi naye, but unaona story ni different, she's doing good and in fact saizi brand yake imesonga.
Na ndio bado amekuwa akisapotiwa hivyo unapata brands inampatia ma deals motomoto. So hapa alikuwa na mremind kwamba she's protected, yeye ni mbarikiwa. Guys, what's your comments about hizi statement za baba Demu wa Facebook kwenda mbele na kumpa words of wasia? Na wadau, kama wewe ni mgeni kwenye channel ya kwangu, tafadhali naomba uweze kunipa subscribe ya kwako pale, ndiposa nikiwachilia video kama hii unakuwa kwanza kuitazama pale, na usisahau kuweka alama ya notification bell, ndiposa nikiwachilia video unapata notification first. Inshallah, God bless you.